Rais wa Marekani Donald Trump amemshambulia vikali bilionea Elon Musk kufuatia hatua ya kuzindua chama kipya cha kisiasa, akisema kuwa mwanasayansi huyo wa teknolojia na biashara ametoka nje ya reli na kwamba jaribio lake linaweza kudhoofisha mfumo wa kisiasa wa taifa hilo. Akizungumza na waandishi wa habari kabla ya kurejea Washington, Trump alikosoa vikali mpango wa Musk wa kuanzisha chama cha American Party, akisema kuwa mfumo wa vyama viwili ndio msingi wa siasa za Marekani. "Nadhani ni ujinga kuanzisha chama cha tatu," alisema Trump kwa ukali. "Siku zote tumekuwa na mfumo wa vyama viwili na kuanzisha chama cha tatu kunaongeza mgawanyiko tu. Wahusika watatu hawajawahi kufanikiwa, anaweza kufurahia, lakini nadhani ni ujinga." Kauli hii imekuja siku moja tu baada ya Musk kutangaza chama chake kipya kupitia jukwaa lake la kijamii la X na kueleza kuwa American Party imelenga kurejesha uhuru wa wananchi wa Marekani na kupinga kile alichokiita mfumo wa chama kimoja, akimaanisha kile anachodai kuwa muungano wa vyama vya Republican na Democratic katika baadhi ya masuala muhimu ya kitaifa. Musk, mzaliwa wa Afrika Kusini na mmiliki wa kampuni ya SpaceX, Tesla na X, bado hajathibitisha iwapo chama chake kimesajiliwa rasmi na tume ya uchaguzi ya shirikisho, lakini tayari amezua gumzo kubwa kwenye majukwaa ya kisiasa na kwenye mitandao ya kijamii. Wachambuzi wanasema hatua hiyo ya Musk inaweza kugawa kura miongoni mwa wapiga kura wa kihafidhina na hivyo kudhoofisha nafasi ya chama cha Republican katika uchaguzi wa katikati ya muhula mwaka 2026 na hata uchaguzi mkuu mwaka 2028. Trump, ambaye hivi sasa anaongoza ikulu ya Marekani kwa muhula wa pili, aliongeza maneno yake kwa kuchapisha ujumbe mzito kwenye mtandao wake wa kijamii. "Nimehuzunishwa kumtazama Elon Musk akitoka nje kabisa ya reli. Nilitegemea zaidi kutoka kwake, lakini sasa anaonekana kuvuruga zaidi ya kujenga." Mhusika wa ndani kutoka ikulu ya White House ameliambia shirika la habari la AP kwa Trump amekuwa na wasiwasi kwa miezi kadhaa kuhusu mienendo ya Musk, hasa baada ya bilionea huyo kuanza kuchukua misimamo ya kisiasa inayotofautiana na msimamo wa kihafidhina wa Republican licha ya awali kuwa mshirika wake wa karibu. Tangu mwaka 2020, uhusiano kati ya Musk na Trump umekuwa ukiyumba. Ingawa walikuwa washirika katika baadhi ya sera za teknolojia na biashara, wakati wa muhula wa kwanza wa Trump, tofauti zao ziliibuka wazi katika miezi ya hivi karibuni, hasa kuhusiana na uhuru wa mitandao ya kijamii, mwelekeo wa sera za kigeni na matumizi ya rasilimali za nishati mbadala. Hali hii mpya ya mvutano kati ya wawili hao inazidi kuzua maswali kuhusu hatima ya umoja wa kihafidhina nchini Marekani, huku wachambuzi wakionya kuwa kuibuka kwa vyama mbadala kutoka kwa wanasiasa au wafanyabiashara mashuhuri kunaweza kusababisha mgawanyiko wa kura katika uchaguzi ujao. Ingawa historia ya Marekani inaonyesha kuwa vyama vya tatu mara chache hupata mafanikio makubwa, wapo wanaosema kuwa Musk akiwa na rasilimali kubwa ya fedha na ushawishi mkubwa kupitia mitandao ya kijamii anaweza kuleta mabadiliko yasiyotabirika. Hata hivyo, wachambuzi kama Dr. Linda Reynolds wa chuo kikuu cha Georgetown wanaonya kuwa ndoto ya chama cha tatu huchochea hisia, lakini mara nyingi hukwama katika uhalisia wa kisiasa wa Marekani, akieleza kuwa taratibu za upatikanaji wa kura, usaili wa chama na miundombinu ya kampeni ni changamoto kubwa kwa vyama vipya. Kwa sasa bado haijajulikana iwapo Musk atagombea urais au ataunga mkono mgombea mwingine kupitia chama chake, lakini kilicho wazi ni kwamba mvutano wake na Trump umeibuka rasmi na unaendelea kuchochea mabadiliko makubwa katika siasa za Marekani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.